Jina anaitwa Editruda Morris Kaminda. Mimi ni diwani viti maalum halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Lengo na madhumuni ya ziara yetu ni kwamba katika ukusanyaji wa mapato wa manispaa tumekuja kuangalia ni namna gani ambavyo mapato yanaweza kuwa yanapanda au yanashuka. Sasa kwa ajili ya kupata uhalisia tumeona tuje wenyewe site. Tuko eneo hili la stesheni kwa maana ya Mpanda Hoteli upande wa ukusanyaji mazao. Lakini mazao haya yanatoka kwa sababu sisi hapa manispaa mashamba yetu yako nje. Kwa hiyo kule nje kuna wilaya ya Tanganyika na manispaa. Kwa hiyo kwa sasa unakuta kwamba wilaya ya Tanganyika wanapata mapato makubwa zaidi ya sisi huku, kwa sababu magari mengi yanatoa mazao kule yanaleta huku. Kwa hiyo unakuta wameshakata tayari ule ushuru wanakatia kule. Kwa hiyo sisi hapa tunachokuja kufaidi ni kitu kimoja tu, labda wakati wanashusha mzigo na wanapopakia.
Katika ziara yetu ya siku mbili hii katika ukusanyaji wa mapato, juzi kabla tujaanza tuliangalia hizi posi tukakuta walikusanya kama 800,000. Lakini jana sisi katika kushinda hapa tumekusanya zaidi ya 2,800,000. Kwa hiyo utaona kuna almost kama milioni 2 imeongezeka. Lakini mpaka saa hizi tunakwenda kwenye 2,700,000. Bado tunaendelea na ukusanyaji, lakini tumeona vijana hawa bado kuna ule ugeni wa ukusanyaji wa mapato, lakini wanataka kupata ushauri namna gani wanaweza kukusanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tunaona namna gani tunaweza tukapandisha mapato yetu. Kwa hiyo kuna vitu tumevigundua, tutakwenda kushauri kwenye mabaraza tuone namna gani tunaweza tukaboresha ili tutoke sasa kwenye ukusanyaji huu wa bilioni 3 angalau tuende kwenye bilioni 4-5, kutokana na mahitaji ya wananchi wetu. Hasa mapato yetu haya ndani ndio tunategemea tujenge madarasa, tutengeneze vituo vya afya, lakini vile vile madawati. Tuna uhitaji mkubwa sana wa maeneo hayo. Kwa hiyo tunajitahidi kwa namna gani tunaweza tukabuni na vile vyanzo vyetu tukabuni namna gani tunaweza tukavisimamia vizuri ili viweze kuleta tija kwa wananchi wetu. Kazi hii ni kazi ngumu. Tulichokigundua hapa kwa haraka haraka, kwanza kuna idadi ndogo sana ya watumishi. Watumishi wako wawili. Eneo hili ni kubwa, kuna eneo la stesheni, kuna eneo la soko la mahindi, kuna eneo la soko la mchele, lakini kuna wafanyabiashara wa pumba, lakini kuna magari yanashusha na kupakia mpaka usiku wa manane. Kwa hiyo utaona bado tuna watumishi wawili, hawana hata usafiri. Kwa hiyo tutaenda kushauri kwa namna gani tunaweza tukafanya ili tuhakikishe kwamba kwanza usafiri uwepo angalau wa pikipiki, lakini na watumishi waongezeke kwenye eneo hili kwa sababu ndio chanzo kikuu cha mapato. Kama tutasimama vizuri kwenye eneo hili, kuna uwezekano tukakusanya kwa mwaka hapa hapa station zaidi ya bilioni 1.5, 1.2, tunaweza tukazipata hizo. Lakini inataka ushirikiano wa kutosha, lakini na kuongeza vitendea kazi. Tumepata changamoto nyingi kwa sababu pamoja na kwamba tunataka kukuza mapato, lakini tunaangalia na wananchi wetu wanashauri nini. Lakini vile vile tunaangalia na changamoto za wale wanaolipa. Tunaangalia namna tunavyokusanya, changamoto za ukusanyaji, lakini tunaangalia na changamoto za wale wanaolipa wanalalamikia nini, ili tuone sisi kama halmashauri tunaenda kutekeleza hayo ili tuweze kupandisha mapato kwenye halmashauri yetu.